Wangu mpaka mtii. Haleluya. Musa akaambia Aroni, weka hiyo fimbo chini. Akaweka. Maandiko inasema hiyo fimbo ikageuka ikawa nyoka kubwa. Farao alipoona hivyo, kwanza ukisoma 7, Exodus 7 verse 9 inasema aliongea kwa madharau, akasema ati fanyeni miujiza kwanza nione. Fanyeni miujiza hiyo Mungu wenu hapa mnashinda mkiniambia habari zake nione. Sema kila madharau, sema kila roho ya madharau kwa maisha yangu haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Wakafanya hivyo hivyo kama vile Bwana alivyowaambia.
Haruni akaimwaga fimbo yake chini mbele ya Farao.
Aroni akaimwaga fimbo yake chini mbele ya macho ya Farao. Naona hivyo nimeweka hiyo. Hiyo ni fimbo yangu sasa kiroho. Sasa ikiwa hapo itameza wale wachawi wote. Unaona tule maneno, tumaneno tote tulineno kwa ngako kwa uchawi. Sasa nikisaa imwaka hapo hapo, sasa hiyo tumaneno tutatoka kwa anga yako, tutamezwa na hii chuma. Haleluya. Hii ni mambo ya kiroho.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walisema utaendelea, na mimi nikisimama mbele yako niseme kuanzia leo huyu mtu ataendelea, na wale waliongea kinyume chake hawatafanikiwa tena. Leo ninaondoa hiyo mashtaka kwa anga yako in the name of Jesus. Nasema yeyote aliongea kinyume chako hatafanikiwa tena, wala maneno yake haitafanya kazi kwa anga yako tena. Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Kwani unafikiri watu wanahangaika juu ya nini? Ni maneno huwa inaongelewa. Mambo yangu itaenda salama kwa Yesu, maana namtumikia Yesu. Pali nilijulia Mungu, wachawi wako kwa taaba. Haleluya.
Amen.
Farao akasema, fanyeni muujiza. Naye Bwana akamwambia Musa, mtakapoenda kule na aseme fanyeni muujiza, ndiko mtakapomwambia Haruni amwake ile fimbo yake chini.
Amen.
Yesu akiwa ndani yako ni zaidi ya wale wanapigana na wewe. Yesu akiwa ndani yako ni zaidi ya ndoto mbaya, ni zaidi ya umaskini, ni zaidi ya lahana. Yesu akiwa ndani yako anameza hizo takataka zote, na wewe unasimama, unasimama na unaendelea ukiwa ndani ya Yesu. In the name of Jesus. Salimia mtu mwambie sisi huwa hatushindwi. Kila mtu mwambie tushinda wa. Saa hiyo ulali. Apostle, niliona nikipigwa risasi. Hiyo ni vitisho. Hiyo ni vitisho za shetani. Kuna kitu hapo. Kuna kitu anaweza. Na kama ataweza, huna Yesu ndani yako. Haleluya. Mimi hata kuna ndoto zingine naona hata nalala tu. Na sema hii wewe shetani wewe. Umekuja mahali baya wewe. Umekuja mahali baya. Ndio unasikiaga akisema napunja mitakali yao, narutisha mishale yao ikiwa na moto. Ikawapige. Kama mlielekeza mishale kwa anga yangu, mpigwe na Mungu. In the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Musa alijua hata kama huyu jamaa anaendelea kuwa na moyo mgumu, Mungu anamwambia Musa, nitaendelea kufanya moyo wake uwe mgumu, na mimi kuna siku nitajipatia utukufu. Hallelujah. Wala mekiwe ni Ngai, bali walitupwa na Mungu, bali ya samu. Isambaratike, isambaratike, isambaratike. Sema yoyote hawa ananena, yoyote huwa ananena kinyume changu, sema maneno yake na yeye mwenyewe wasambaratike. Mwenye kuongea hiyo maneno na maneno yake wafanye nini? Kumaliza. Nimekuambia namba 1, Mungu atatupatia nini? Mamlaka ya kushinda nini?
Watesi wetu,
Namba 2 nikakwambia Mungu atakupatia nguvu za kuvunja ngome za maadui zako.
ngome za
Kwa hivyo wakati unasema ninapunja, ninang'oa kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninavunja ngome zao, ninavunja utawala wao, ninavunja madhabahu, mitakali yao, ninavunja in the name of Jesus. Inavunjika.
Haleluya.
Amen. Mstari wa 11. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri.
Unaona, wakati Farao aliona ati Aroni na Musa wamemwaka ile fimbo chini na ikawa nyoka kubwa, naye Farao akasema, waganga wangu wakuje na wachawi wale wakubwa wa Misri waje washindane na watu wa Mungu. Kuanzia leo ninasema ile neema baba yangu hatakwenda kukupatia kwa ibada ya leo, hiyo neema utakwenda nayo itakupatia utukufu wa Mungu na itakuwa imejaa nguvu za Mungu. Na wale wamekuwa wakiinuka, wakati unaenda kuinuka wanakurudisha chini. Na mimi ninasema leo Bwana Yesu akupatie nguvu za kuwaangusha. Bwana Yesu akupatie nguvu za kuwashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko inasema huyo Farao akaangalia akaona mtumishi wa Bwana amemwaka fimbo yake chini, na yeye akaita waganga na wachawi wa Misri, na wao wakaja wakamwaka fimbo zao chini.
Yes. Yes.
Fimbo zao haikukuwa moja, fimbo zao hazikukuwa ni mbili, fimbo zao hazikukuwa ni tatu.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema ati Farao akaita waganga na wachawi wa Misri wote, wakaja pale wakamwaka fimbo zao chini, zikawa nyoka mingi, zikawa nyoka mingi, nyoka zikawa zinatembea hapo zimejaa.
Ndio. Yes.
Lakini Mungu wangu na baba yangu, huwa ninamshukuru Jehova, na ndio nimekuambia ya kwamba mtu aliye na Mungu hakuna siku atawahi shindwa. Mtu aliye katika neema ya Bwana, hata kama ataonekana ni kama ameenda chini, kuna wakati Mungu anamtengenezea njia na anamuinua tena. Maandiko inasema ya kwamba zile nyoka za Farao, zile nyoka za waganga na wachawi, na kile kikao walikaa wakija kumwaka manyoka zao pale.
Yes. Yes. Yes.
Na ujue wachawi na waganga hawawezi wakafanya ibada kabla hawajakaa kikao usiku wa manane.
Yes. Yes. Yes.
Hawawezi wakafanya ibada wasipotolea miungu yao dhabihu.
Yes. Yes.
Lakini sisi tunaweza tukasimama na tukafanya muujiza pasipo kusumbuka na kung'ang'ana, kwa maana aliye ndani yetu ni simba wa kabila ya Yuda, ni zaidi ya wachawi na waganga.
Yes. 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 Hallelujah. Yes.
Biblia inaniambia ya kwamba ati hao waganga wakaja, hao wachawi wakaja, wakamwaka fimbo zao chini, kila mmoja akaachilia fimbo yake, na zikageuka zikawa nyoka, wakawa nyoka wengi pale.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Lakini Biblia inasema kunaye fimbo moja, hiyo fimbo ni Yesu, hiyo fimbo ni simba ya kabila ya Yuda.
Yes. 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 Yes.
Maana fimbo ya Musa si fimbo ya kawaida.
Yes. Yes.
Fimbo ya Musa ni Jehova.
Yes.
Fimbo ya Musa ni Mungu wa Israeli.
Yes.
Fimbo ya Musa ni mamlaka ya Bwana Yesu, ni nguvu za Bwana Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Maandiko inasema wale nyoka wote wa waganga, wa wachawi na washirikina wakamezwa na nyoka wa Musa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Musa, nyoka wa Musa akawameza wote, akawameza wote, na akanyamaza ni kama hajafanya kitu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba nyoka wa waganga wa wachawi wakamezwa na nyoka wa Musa.
Yes. Yes. Yes.
Huyo nyoka ni Jehova.
Yes.
Nasema huyo nyoka wa Musa, hiyo fimbo ya Musa ni neema ya Mungu iko pale, ni mamlaka ya Bwana iko pale, na ndio inamaliza wachawi na nguvu zao na waganga katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Ninasema kuanzia leo, waliinua madhabahu wapigane na wewe, wakuweke chini, wakuangamishe, lakini kuanzia leo Bwana atakupa madhabahu mapya.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Watakapoinua madhabahu yao tena, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza.
Ndio. Yes. Yes.
Israeli aliyowatuma wa Misri, majeshi wa Misri na magari yao ya vita, akawatuma kwenye bahari ya Shamu.
Yes.
Nasema kuanzia leo, kwenye anga yako ya kiroho, kwenye anga yako ya kimapato, kwenye anga yako ya mtu yoyote atanidharau, atapigwa na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus. Sema nimekataa kudharauliwa. Kuanzia leo nitafanya vitu zitaleta heshima kwa nyumba ya Mungu na kwa maisha yangu.
Haleluya. Salimia mtu mwambie hata ile nyumba nitajenga italeta utukufu hapo kijijini kwetu.